Kutokana na kadhia ambayo imetokea majuzi hapa ya madrasa Al Habash, na hawa ni wanafunzi wa bweni kwa mwalimu wetu Ustadh Yusuf. Kwa BAKWATA kama BAKWATA tupate pale maelekezo, tukae na walimu, tukae na semina namna ambavyo tunaweza kuendesha madrasa zetu, mapungufu madogo madogo tuelekezane. Lakini pia kwanza hilo ambalo limejitokeza, tuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania namna ambavyo jambo wamelichukua kwa sura nzuri, na sisi kama BAKWATA tumechukua maelekezo hayo, na hivi sasa semina ya leo kwa walimu na maimamu na mashehe wa kata ni kuboresha madrasa zetu. Pale ambapo kuna mapungufu ya kibinadamu turekebishe. Kwa hiyo hasa kubwa kwa leo ni hilo. Na kwa upande wa serikali tunashukuru kwa wale wanafunzi ambao wamechukuliwa, tumefuatilia kwa hatua baada ya hatua kwa hatua. Kwa sisi BAKWATA wilaya tulikuwa na mjumbe wetu mmoja kwenye kamati ile ambayo ilikuwa chini ya Sheikh, chini ya mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya na kamati ya ulinzi na usalama. Tulikuwa na mtu wetu pale kwa ile kamati. Hata baadhi ya maneno mengine ambayo yalikuwa yakisemwa tumefuatilia, sio sahihi. Kwa wanafunzi wale walikuwa wameweka sehemu salama, na hivi ninavyoongea hivi sasa wamerudishwa wote majumbani mwao salama bila tatizo lolote. Sisi kama BAKWATA wilaya tumekuwa na desturi ya kukagua madrasa zetu. Kwa tunakagua kuona namna ambavyo wanafunzi wanalala kwa mpangilio gani, na tulitoa maelekezo kwamba hata wale kada ya chini wao na nafasi yao. Kwa hiyo haya ni maelekezo ambayo tumeshatoa muda mrefu sana.